Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumcha Allah tabaraka wa taala na kufata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adulukum ala tijara, nisikujulisheni biashara ambayo tunjikum min adhabin alim, itakayokuokoeni na adhabu kali iliyochungu au yenye kuangamiza. Akasema tuminuna billahi warasuli, muaminini Allah tabaraka wa taala na mtume, watujahiduna fi sabilillah, na kufanya juhudi katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, wa mali zenu na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu mkiwa mnajua. Tena Allah tabaraka wa taala akasema ya kwamba yaghfir lakum dhunubakum, atawasameheni madhambi yenu. Yani anamaanisha ya kwamba Allah tabaraka wa taala mkifanya hivyo Allah tabaraka wa taala atawasameheni madhambi yenu na wayudkhilkum jannat. Allah tabaraka wa taala anasema na atawaingizeni katika pepo yake, tajri min tahtiha al-anhar, yanayopita mito mbele yake, wa masakina tayyibatan fi jannat, na maskani mazuri ya pepo ya milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ni kufuzu kukubwa. Wa ukhra tuhibbunaha nasru min Allah, na atawapeni mvipendavyo, na hiyo ni nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ushindi ulio karibu, na uwape bishara njema waumini. Ndugu zangu katika imani, na pia Allah tabaraka wa taala tujue kwamba Allah tabaraka wa taala ametusifia kwa sababu ya kutoa da'wa kalma ya Allah tabaraka wa taala. Na ya Allah azza wa jalla anasema ya kwamba kuntum khairu umma, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mkilingania watu, ta'muruna bil ma'ruf, mkiamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, na mkikataza maovu. Ni yapi mema ndugu zangu katika imani? Mambo mema ni yapi? Mambo mema ni yale mambo ya kheri yenye kumfurahisha Allah tabaraka wa taala, ndiyo mambo mema, mambo ya kheri. Mambo maovu ni yale mambo ambayo mambo ya kumkasirisha Allah tabaraka wa taala, hayo ndiyo mambo maovu, na sisi hatutakiwi kufanya mambo maovu. Insha Allah, ninaiomba taasisi ya Alwadud pamoja na wapenda kheri waliopo nchini Oman waungane nasi katika safari yangu ya kidawa. Insha Allah, tarehe 23 Kigoma nitakaa siku 4 insha Allah kwa kutoa dawa. Burundi tarehe 27 insha Allah nitakaa siku 2, na pia Kongo insha Allah tarehe 29 nitakaa siku 3 kwa kidawa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.